Watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote, kabla hatujaendelea, tuombe. Bwana Yesu, uketie mahali pa juu palikoinuka majira haya, naja mbele zako na kusihi kibali chako na ruhusa na mafuta yako pindi ninapoingia katika saa hii tena ya kuelimisha na kuzungumza na umma wa ulimwengu, watu wako uliowaumba, na kualika Roho Mtakatifu, mafuta ya Mungu. Naomba kibali machoni pako na machoni pa wajoli wangu wanaonitazama saa hii, watu uliowaumba, watu wa miliki yako, e Jehova, wanaotamani kusikia kutoka kwako, wakijifunza kwa ujuzi wa neema ya utukufu wa jina lako Bwana. Naomba kibali cha kuzungumza na wao, maana umenipa saa hii tena neema ya kuzungumza na watu wa mitandaoni, na kwa sababu hiyo ninalicha jina lako na kusihi tena nguvu zako na mafuta yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu ambaye unanisikiliza saa hii, huduma hii inaitwa New Eden Assemblies of God. Na awali ya yote, kabla sijaanza kuzungumza, nisome katika kitabu cha Luka ili tupate kuanzia hapo. Kitabu cha Luka sura ile ya kwanza. Luka Mtakatifu kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, tuanzie na mstari wa kwanza. Maandiko yanena hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kuandika kwa taratibu Theofilo mtukufu. Kitabu hiki cha Luka sura hii ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Daktari Luka anachukua hatua ya uandishi wa kitabu cha Injili kama jinsi ambavyo anasema amejitafutia kwa uhakika juu ya yale aliyoyasikia na juu ya yale ambayo ameyatafuta na kuyafanyia utafiti mwenyewe, na akaamua kuandika na yeye kwa zamu yake juu ya yale aliyojifanyia utafiti juu ya kile alichokisikia walichohadithiwa. Maana yake, kumbuka, ni sehemu ya kitabu cha Injili ya Yesu Kristo, na Luka ni sehemu ya vile vitabu vinne vya Injili ambavyo na yeye anakuwa miongoni mwa wale waandishi walioandika hivyo vitabu hicho kitabu. Na kwa nini nimechukua maudhui haya au muktadha huu? Ni kwa sababu kuanzia sasa nimejitafutia mwenyewe na nimeamua kuwa na ibada au mafundisho au kanisa la Facebook au YouTube, au kwa lugha nyingine niseme kanisa la mtandaoni. Wewe ambaye unanisikia kwa mara ya kwanza, tutakuwa na taratibu, nitakuletea taratibu ya vipindi wakati tutakapokuwa tunakutana, jinsi tutakavyokuwa tunafundishana na jinsi tutakavyokuwa tukiomba pamoja, kwa sababu na mimi nimejitafutia kwa uhakika juu ya yale mambo niliyoyasikia kutoka kwa watangulizi wangu, kwa jinsi ambavyo nimejisomea vitabu na kwa jinsi ambavyo nimejitafutia kwa uhakika juu ya haya ninayoyazungumza, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo nikaamua nije na zana hii ya kuwa na huduma ya mtandaoni, kanisa linalotembea, kuliko kuwa na kanisa la mahali pamoja ukingojea washirika ambao wakati mwingine wako bize na shughuli zao, lakini wako watu ambao wangelitamani kujihudhurisha katika madhabahu za Mungu mahali popote walipo, wakiwa kazini, wakiwa katika mazingira ambayo pengine wasingeliweza kutoka na kufika katika vituo hivyo ambavyo wangeliweza kusikia hayo maneno ya Mungu. Lakini kwa sababu hiyo Mungu akanipa ufunuo na mafuta, nikutafute wewe unayeniangalia, nikuletee habari za huyo Mungu ambaye unatamani kuzisikia, hata wakati mwingine pengine upate uhakika na usahihi zaidi juu ya mashaka ulionayo. Na kwa sababu hiyo sasa ni introduction ya kuwa kanisa hili la kwenye mtandao limeanza rasmi, na mimi ni mchungaji wako ninayeitwa Joseph Mosha wa huduma ya New Eden Assemblies of God. Ni kanisa la Kipentekoste. Mungu alinipa ufunuo wakati nilipokuwa ninatumika chini ya huduma inayoitwa Bethel kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Pantaleo, akanipa ufunuo wa kuanzisha huduma hii. Na wakati huo nikawa na tafakari jinsi ambavyo nitaanza huduma ili hali sijawahi kuwa mtumishi. Mungu akanipa maufunuo, akaniambia kuwa huduma hiyo itaitwa New Eden. Mara ya kwanza sikutambua nini maana ya Eden mpya, lakini kadiri nilivyokuwa nikizidi kutafuta uso wa Mungu ndivyo Bwana akanidhihirishia kuwa anatengeneza kanisa ambalo wakati huo sasa utakuwa ni kurudi katika asili ya mwanadamu ambaye alikuwa amewekwa kwenye bustani ya Edeni ili aishi milele kabla ya anguko la ile dhambi walioifanya Eva na mwenzie Adam. Sasa haya siyo maneno yangu ya leo au sio mahubiri yangu ya leo, ila nataka tuanze hivi. Kitabu cha Zaburi 107. Kitabu cha Zaburi 107, ile Zaburi ya 107, liko neno la Mungu ambalo nataka tutafakari kwa pamoja hapo. Kitabu cha Zaburi sura ya 107, tuanze mstari wa kwanza. Anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya katika nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Mungu kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana huishibisha nafsi yenye shauku, na nafsi yenye njaa huijaza mema. Waliokaa katika giza la uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma, kwa sababu waliyaasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Naomba ndugu mpendwa, niishie hapa kwa sasa. Tutafakari haya ambayo tumeyasoma. Mwanadamu aliyekuwa katika giza na dhiki na uvuli wa mauti kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, Kwa sababu walimwasi yeye aliye juu, Mungu akawadhili na kuwakataa, kama jinsi ambavyo na wewe leo unateseka, jinsi ambavyo na wewe unapitia katika nyakati ngumu, nyakati za faraka katika ndoa, nyakati za watoto wako kukusumbua, watoto uliowazaa mwenyewe. Wengine wamejihusisha na makundi mabaya, hata ukiwaambia neno hawasikii. Wakati ambapo masomo yako yamekuwa ni shida, wakati ambapo umekataliwa na hauoni amani unapofanya jambo lolote. Kulikuwako na nyakati kama hizi siku za Biblia, ambako wale ambao Mungu alikuwa ameweka maagizo yake kwao wayashike, wayatunze, wayatende, ili matokeo yake yawe kama walivyoyashika na kuyatenda. Walipokengeuka, walipoghafilika, wakaacha makusudi na mapenzi ya Mungu, wakaamua kufanya kwa jinsi wanavyofanya wao. Mungu aliwaacha, akawaacha asiandamane na wao, wakachukuliwa mateka, wakafanywa watumwa na dhambi. Wakati ule inawezekana kama tunaposoma katika maandiko walifanywa mateka na watumwa wa taifa fulani, lakini ndivyo ilivyo hata sasa kwamba tunapomwacha Mungu tunafanywa kuwa mateka na watumwa wa dhambi. Na kwa sababu hiyo wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti kwa sababu ya kumwasi aliye juu, waliporegea na kujutia walioyafanya na kuregea na kujutia dhambi zao, wakamrejelea Mungu, Mungu aliwasamehe. Nazungumza na mtu mmoja aliyefika mahali amekata tamaa leo, mpaka wakati mwingine unatamani usingezaliwa, wakati mwingine unasema kwa nini haya yamekupata wewe, unatamani hata ungelijiua. Liko tumaini siku ya leo. Kama wako waliomlilia Mungu akawasaidia akawatoa katika giza la uvuli wa mauti, neema hiyo ingaliko hata sasa, kwa neema ya damu ya Yesu Kristo, kwa neema ya kifo cha Bwana Yesu Kristo msalabani, unaweza ukafunguliwa dhambi zako, unaweza ukaondolewa msiba wako, unaweza ukayashuka matandiko ya kitanda ulichokilalia kwa muda mrefu, unaweza tena ukarejelea katika nafasi nyingine ya kuwa na afya nzuri. Mungu anaweza kukurejeshea afya yako na kupona. Anaweza akakupa kazi na kukuweka panako nafasi. Maana wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti kwa sababu ya dhambi, walipomlilia Bwana aliwasamehe. Natamani siku hii ya leo, kama ungelisikia haya nayokuambia, ukamrudilia Mungu, uache kulia, uache kuteseka. Najua unaweza ukaniambia kuwa una dini, umebatizwa, hiyo sio kitu, kwa sababu ungelikuwa umeyashika yaliyoelekea mbele za Mungu kama anavyoahidi katika Torati, leo hii kusingelikuwa na magonjwa juu yako. Magonjwa ni matokeo ya kumwasi Mungu. Magonjwa ni matokeo ya mshahara wa dhambi, umasikini, kukataliwa, kutokuwa na amani. Ndugu yangu ambaye wakati huu unapitia wakati mgumu, pengine uko katika mataifa ya watu, umechoka, umekata tamaa, umenyanyasika vya kutosha, neema ya Mungu yaweza kukufikiria mahali hapo hapo ulipo, kwa ajili ya hii madhabahu ambayo Mungu ameipa neema ya kufanya huduma hii. Basi leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ulipofungua chaneli hii, ulipofungua YouTube hii, ukaona huduma hii, natamka ni siku yako ya kufunguliwa. Ni wakati wa kwako kujiandaa kufunguliwa. Uamini haya niliyoyasema, na Mungu ninayemtumikia, ninayemwabudu, ninayemfahamu atakutoa katika hilo giza na uvuli wa mauti ambamo umekuwa ukiishi na kupitia nyakati ngumu, nyakati za shida na maumivu na mateso. Inua mkono wako, weka kifuani mahali ulipo. Mkono wako wa kuume inua juu, mkono wako wa kushoto weka kifuani. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu mwingi wa rehema, nisamehe dhambi na makosa, uyafute makosa yangu kwa ajili yako mwenyewe, unitakase na udhalimu wangu wote. Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha Jehanamu na kuomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Kuanzia leo wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa maneno haya umeyaomba kwa dhati ya moyo wako, basi nataka nikutangazie kwa hatua hii fupi umeokoka. Na kwa sababu hiyo sasa, ngoja niende niombe ili Mungu akurejeshee afya na kupona, akutoe katika maangamizo ambayo unayajua wewe unayoyapitia, na hizo shuruba na hayo mateso na kila aina ya uangamivu, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni mikosi, iwe ni kukataliwa, iwe ni kazi. Siku hii ya leo ikawe ni siku ya furaha katika maisha yako, kama vile kusema birthday. Bwana Yesu, ninakushukuru masaa haya uliyenituma ulimwenguni kupitia vyombo hivi ambavyo umevifanya kupitia wanadamu, kwa sababu ulisema siku hizo maarifa yataongezeka na injili lazima ihubiriwe. Nimesema maneno yako kwa watu hawa. Angalia jinsi ambavyo wameugua muda mrefu, wamepitia kwenye nyakati ngumu, kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiku hawalali, ndoto mbaya, wameteswa, ndoa zao zina faraka na kukataliwa. Wengine hawana nguvu za kiume, wengine hawana nguvu za kike, wanaota ndoto mbaya, wanaota wanaingiliwa na maroho usiku. Hayo maroho ya spiritual husband na ma spiritual wives ninayalaani na kuyaharibu masaa hii kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa wa kansa na huo uvimbe katika kizazi, huo ugonjwa wa sukari na huo ugonjwa wa uti wa mgongo, huo ugonjwa wa pumu na huo ugonjwa wa kurithi, huo ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa arthritis, kwa jina la Yesu Kristo, achia saa hii, achia saa hii, na kuamuru kwa jina la Yesu, na vunja kila aina ya madhabahu, madhabahu zinazokutesa, madhabahu za uchawi, nazipiga kwa radi ya moto, nazipiga kwa radi ya moto, na ichomoa nafsi yako kifungoni, na itoa nafsi yako kwenye mikatale, na itoa nafsi yako kwenye giza. Kuanzia sasa, loose, uwe huru, umeachiliwa, umefunguliwa saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki kwa ibada hii fupi. Nitakuwa nafanya ibada kama hizi fupi fupi. Unachopaswa kufanya ni kudescribe ya channel hiyo YouTube yako, ili pindi ninapokuwa hewani basi upate notification uangalie. Ikikupendeza share na marafiki zako. Ukifunguliwa basi ni vizuri ukampa Mungu ushuhuda. Ningetamani kama ungelipenda kushiriki pamoja nasi katika ibada hizi za kwetu zinazofanyika hapa kila siku ya Jumapili. Tuko katika eneo la Dar es Salaam, sehemu inaitwa Mbezi Msigani, au zaidi ya hayo, kwa contact na mawasiliano yetu ni 0784 49 98 21. Lakini pia unaweza ukatupata kwa njia ya mtandao wa Vodacom 0746 18 80 31. Lakini pia unaweza ukatumia hizo namba kama sehemu yako ya chombo cha sadaka cha kusapoti huduma hii. Kumbuka, hata wale wanaokwenda kwa waganga wanaufahamu na akili kwamba maombi yako yakisindikizwa na dhabihu yako, basi omba lolote unalolitamani Mungu atakutendea. Mungu akubariki. Tuonane tena wakati mwingine katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, kwa ajili ya dhabihu hii na sadaka hizi, wafungulie milango na madirisha ya mbinguni, washangaze kwa baraka watoto wao na baada yao waizunguke meza zao kwa shukurani, Mfalme, wakila na kunywa mezani pako, Mfalme wa utukufu. Baba, ninakuabudu masaa haya katika jina la Yesu Kristo, amen.